Maendeleo ya Bulyanhulu Substation. Kama mnavyojua, Bulyanhulu Substation inapaswa kulisha Geita na kilovoti 220 ili Geita kuwe na umeme mwingi wa uhakika. Na Geita kama mnavyojua ni mji ambao umepanuka au ni mkoa ambao umepanuka na vitu vingi, kujumlisha mradi wa dhahabu wa Geita Gold Mine ambao utakuwa unachukua megawati 30. Kwa sasa hivi ilivyo Geita Gold Mine hatuwezi kuwalisha huo umeme. Sasa hii baada ya hiki kituo kumalizika na kituo chenzake cha Geita kumalizika na laini itamalizika, basi itakuwa rahisi kwa Geita kupata umeme mwingi, na hiyo mgodi wa dhahabu na wenyewe utapata, na migodi mingine kuna Stamigold ambayo iko Biharamulo na yenyewe itapata, lakini na wateja wengine wadogo wadogo na wenyewe watapata. Kwa hiyo umeme utakuwa umefika karibu zaidi na watumiaji wakubwa, na hiyo itatusaidia hata kupunguza hasara tunazopata kwa kusafirisha umeme kwa kutumia msongo mdogo. Kusafirisha umeme kutumia msongo mkubwa, hasara za upotevu wa umeme zinapungua kidogo. Kwa hiyo dhumuni la bodi ilikuwa ndio hilo, la kuja kuona maendeleo ya kazi ambayo inaendelea.